Zanzibar wako wengi pia, angalau sikuweza kuwaorodhesha hapa. Kwa hivyo utaona kwamba kwenye hii kundi la kwanza katika hili kundi la pili, walikuwepo wachumi wengi sana, lakini wafanyakazi, ukirejea huko nyuma utasoma historia ya vyama vya wafanyakazi walioajiriwa serikalini na sekta binafsi walivyoweza kushiriki katika siasa hapa kwetu Tanzania kwa kiasi kikubwa kabisa, wameandikwa kwenye vitabu vingi sana. Lakini huku kwenye jinsia pia, ambapo kwenye jinsia pia wanaingia wasomi na hata hivi vyama vingine vilivyokuja sasa hivi, vyama vya human rights, vyama vya kutetea haki mbalimbali na kadhalika vinaingia hapa, navyo pia unaweza kukuta huko nyuma walishiriki kiasi gani siasa. Kwa kifupi niseme kwamba hii ni taswira ya mkao wa vyama vya kiraia, lakini pia inathibitisha kwamba wameshiriki siasa huko nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kabla ya kuanza kuja kujua kwamba kwa sasa ikoje, hii vyama vya kiraia vina mchango gani katika masuala ya kisiasa, ni vizuri kwanza tukajua ule wajibu wa haya makundi ya kiraia, wajibu wao ni nini katika siasa. Wajibu mkubwa wa makundi ya kiraia katika siasa ni kuhakikisha kwamba yale majukumu muhimu ya kitaifa ambayo wamekabidhiwa watawala au viongozi, kuhakikisha kwamba wanayatekeleza. Haya ndio majukumu makubwa ya hivi vyama au haya makundi ya kiraia, kuhakikisha kwamba yale majukumu makubwa ya kitaifa ambayo viongozi wamekabidhiwa au watawala yanatekelezwa. Kwa mfano, majukumu makubwa kuhakikisha kwamba watawala wanatakiwa wahakikishe kwamba katika nchi kuna uhuru wa watu kujiamulia mambo yao wenyewe, lakini pia kuna swala la usalama wa mali pamoja na raia. Haya ni miongoni mwa majukumu makubwa ambayo watawala wanapaswa kuyasimamia na yawepo, kwamba katika nchi, katika taifa, lazima jamii iwe na uhuru na haki ya kujiamulia mambo yake yenyewe, lakini vile vile usalama wa mali na uhai wa raia pia vile vile unapatikana. Sasa hivi vyama vya kiraia au haya mkao wa kiraia unatakiwa uhakikishe kwamba unasimamia, na pale ambapo watawala wanapofika mahala ikawa hawatekelezi, basi nguvu ya kijamii ya kiraia iwe na uwezo wa kuwajibisha wale watawala pale ambapo hawatekelezi. Haya ndio majukumu ya huu mkao wa kiraia. Tukirudi sasa kuangalia kwamba kwa sasa hali ikoje. Kwa sasa huko nyuma tumeona wametoa mchango mkubwa sana, na ukipitia kwa zile rejea utaona. Lakini hali ya sasa ikoje? Hali ya sasa haya makundi ya kiraia yamerudi nyuma sana katika siasa, na mchango wao umekuwa ni dhaifu sana kwa namna moja au nyingine. Na hapa nitajaribu kusaiti mifano kama miwili au mitatu. Moja ni swala la mchakato wa katiba mpya. Hili ni jambo kubwa, ndio linapelekea kwenye ule uhuru wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe. Nchi iliingia kwenye mchakato wa katiba, tukafanya taratibu zote, sheria ikatungwa, fedha ikatolewa, na mchakato ukaanza, na mabaraza yakaundwa, na wananchi wakapeleka maoni yao ambayo wanataka hayo ndio yachakatwe, hatimaye tupate katiba. Yani zile taratibu zote makubaliano yalifikiwa. Lakini jambo hili liliharibiwa na watawala. Liliharibiwa na watawala, na kwa bahati mbaya kikawa hakuna reaction yoyote ya maana kutoka kwenye asasi za kiraia au kwenye jamii kwa ujumla. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni kwa upande wa Zanzibar, ambapo wamekuwa na kuna swala la muungano, makubaliano muungano, lakini kuna mambo mengi sana yameongezwa katika mambo ya muungano bila utaratibu mzuri, na imepelekea kuwa na mgogoro mkubwa kabisa, mpaka imepelekea mauaji na kadhalika, lakini hakuna msukumo wote ule kutoka kwa jamii ambao unaweza ukaleta mabadiliko kwenye hiyo hali kwa wakati tulionao sasa hivi. Lakini la mwisho katika mifano michache, katika utawala wa awamu ya nne ya Jakaya Kikwete, uhuru ulianza kupungua, watu walianza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa muda mrefu, na ni watu wenye hadhi kubwa sana katika jamii. Baadhi yao ni viongozi wa dini, wamekamatwa wakawekwa ndani kwa muda mrefu kabisa. Ulipokuja utawala wa awamu ya tano, ikaanza wananchi wanakamatwa, wanatekwa, wanapotea raia. Raia wengi sana wamepotea katika awamu ya tano.
Ilipofika awamu ya sita pia hiyo hali imeendelea. Hii awamu ya tano iliambatana na mauaji. Watu wamekuwa wanauawa na maiti zinaokotwa hadharani, maiti nyingi kabisa katika taifa letu. Na awamu ya tano, awamu ya sita hali hiyo imeendelea. Katika awamu ya tano alitokea mzalendo mmoja anaitwa Azory Gwanda. Kwa kifupi niseme kwamba kuna hili tatizo lilitokea kwenye hii nukta ya uhai, hii nukta ya watu kupoteza uhai, haki ya kuishi. Hatimaye huyu mwandishi ambaye alifanya juhudi alitoa ripoti yake, alafu akapotezwa na yeye. Lakini shura ya maimamu waliokota kijiti na wakafanya utafiti mkubwa na wakaleta ripoti ambayo imeandikwa katika mfumo wa kitabu ambao ulikuwa unaonyesha familia zaidi ya 200 zimepoteza watu wawili, watatu, wanne. Na baadaye hii ripoti ilitolewa katika kongamano kubwa lilifanyika tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu 2027. Lakini kwenye tukio hili pia hapakuwa na reaction yoyote ile ya kijamii. Kwa hivyo nimejaribu kwa kutumia muda huu mdogo kusaiti mifano kuonyesha kwamba kwa sasa asasi za kiraia hazina msukumo mkubwa ambao unaweza kupelekea kuwawajibisha watawala katika yale majukumu ya msingi ambayo wamekabidhiwa ili watekeleze. Asante sana.
Tunaendelea na mzungumzaji anayefuata ni Tike Mwambipile. Karibu sana.